Itakuwa baraka sana tukimkaribisha askofu na mtumishi wa Mungu mpakwa mafuta wa Bwana Dr. Dennis Livingstone Manianguru. Mpe Bwana makofi ya shangwe na furaha. Si unaona jina la kwetu hilo, Manianguru, sema amen. Kama ulivyoona jana, wangapi jana wamebarikiwa jamani? Ninaona jana yani ilikuwa imetia fora hata kuliko kote tulikotangulia. Sasa leo ni zaidi na zaidi. Mpe Yesu makofi ya shangwe na furaha.
Bwana Yesu asifiwe, watumishi wa Bwana. Ukiwa umesimama hivyo hivyo, nataka tuombe. Ukiwa umesimama hivyo hivyo, nataka tuombe mbele za Mungu wetu aliye hai. Simama uliyekaa. Kama kuna mtu amekaa, naomba usimame, na kwa heshima kabisa nimuombe mtumishi wa Mungu tena Dr. Bruno Mwakibolwa aombe kwa ajili ya neno la Bwana. Karibu sana mtumishi wa Mungu.
Baba yetu Mungu uliye mbinguni uliye mwema, asante kwa sababu ni kwa makusudi matupu ambao Bwana umetukusanya hapa tuweze kuokolewa kwa nguvu ya neno lako. Wakazi wote wa Dar es Salaam na wapenda, umeepusha hata mvua kipindi chote cha mkutano, ili Mungu tulisikie neno lako. Uliumba mbingu na nchi kwa neno, hata jioni ya leo unaenda kuumba miujiza kwa nguvu ya neno lako, uponyaji, afya njema, kuokoka kwa nguvu ya neno lako. Mtumishi wako huyu ambaye Bwana ameshuka na kunyenyekea, na Mungu tunapa neema nyenyekevu, tunaenda kuona mambo makubwa ambayo Bwana anaenda kuyatenda, kulithibitisha neno lako, maana Mungu unathibitisha maneno ya watumishi wako kwa ishara na miujiza. Hata jioni ya leo katika jina la Yesu Kristo tuko tayari Bwana kuhudumia Mungu kwa nguvu ya neno lako kupitia kwa mtumishi wako. Baba, fungua mioyo yetu kama ulivyofungua moyo wa Lidia Paulo alipohubiri, moyo wake ukaufungua, akalisikia neno lako, akapokea, akaokoka. Hata jioni ya leo duniani kote ambako watu wako Bwana wanafuatilia mkutano huu, hata kwa njia ya mtandao, hata walio katika majumba yao, hata walio katika magari yao, hata walio kwenye viwanja hivi, Mungu wa mbingu na nchi umekusudia kuiponya Tanzania. Tunasema asante, tuko tayari sasa Bwana, tunashuka na kunyenyekea, neno lako likapata nafasi katika mioyo kila mmoja wetu, si kwa nguvu, si kwa uwezo, bali kwa Roho yako Mtakatifu, katika jina la Yesu Kristo, amen.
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 Amen. Asante sana.
Asante, asante. Tufungue kitabu cha Matendo ya Mitume sura ile ya 16 na kitabu kile mstari wa 16. Matendo ya Mitume sura ya 16 kuanzia mstari wa 16 tutaenda mpaka mstari wa 34. Mpaka mstari wa 34. Biblia inasema, ikawa tulipokuwa tukienda mahali pa kusali, kijakazi kimoja aliyekuwa na pepo wa uaguzi akatukuta. Aliwapatia bwana zake faida nyingi kwa kuagua. Akamfuata Paulo na sisi akipiga kelele akisema, watu hawa ni watumishi wa Mungu aliye hai au aliye juu, wenye kuhubiria njia ya wokovu. Akafanya hayo siku nyingi, lakini Paulo akasikitika, akageuka akamwambia yule pepo na kuamuru kwa jina la Yesu Kristo, mtoke huyu. Akamtoka saa ile ile. Basi bwana zake walipoona ya kuwa tumaini la faida yao limewapotea, wakawakamata Paulo na Sila, wakawakokota mpaka sokoni mbele ya wakuu wa mji. Wakawachukua kwa makadhi, wakasema, watu hawa wanachafua sana mji wetu, nao ni Wayahudi, tena wanatangaza habari ya desturi zisizokuwa halali kwetu kuzipokea wala kuzifuata, kwa kuwa sisi tu Warumi. Makutano wote wakaondoka, wakawaendea makadhi, wakawavua nguo zao kwa nguvu, wakatoa amri wapigwe kwa bakora. Walipokwisha kuwapiga mapigo mengi, wakawatupa gerezani, Wakamwamuru mlinzi wa gereza awalinde sana. Naye kisha kupata amri hii, akawatupa katika chumba cha ndani, akawafunga miguu kwa mkatale. Lakini panapo usiku wa manane, Paulo na Sila walikuwa wakimwimbia Mungu nyimbo za kumsifu, na wafungwa wengine walikuwa wakiwasikiliza. Ghafla pakawa na tetemeko kuu la nchi, hata misingi ya gereza ikatikisika. Mara hiyo milango ikafunguka, vifungo vya wote vikalegezwa. Yule mlinzi wa gereza akaamka, naye alipoona ya kuwa ni milango ya gereza imefunguka, alitafuta upanga akataka kujiua, kidhani ya kuwa wafungwa wamekimbia. Ila Paulo akapaza sauti yake kwa nguvu, akasema, usijidhuru, kwa maana sisi sote tuko hapa. Akataka taa ziletwe, akarukia ndani akitetemeka kwa hofu, akawaangukia Paulo na Sila. Kisha akawaleta nje, akasema, Bwana zangu, yanipasa nifanye nini nipate kuokoka? Wakamwambia, mwamini Bwana Yesu nawe utaokoka pamoja na nyumba yako. Wakamwambia neno la Bwana yeye na watu wote waliomo nyumbani mwake. Kawakaribisha saa ile ile ya usiku, kawaosha mapigo yao, kisha akabatizwa yeye na watu wote walio wakati huo huo. Kawaleta juu nyumbani kwake, akawaandalia chakula, akafurahi sana yeye na nyumba yake yote, maana amekwisha kumwamini Bwana. Sema amen. Piga kelele tena, sema amen. Na wasalimu tena katika jina la Yesu Kristo. Nataka upaze sauti yako, sema amen yenye nguvu. Ongeza tena, sema amen yenye nguvu. Ongeza kama una matumaini ya kumwona Bwana akitembea katikati yako, sema tena amen yenye nguvu. Nataka useme mpaka shetani hata kama alishikilia maisha yako ajue leo anaondoka. Sema tena amen yenye nguvu kwa Yesu. Haleluya! Haleluya! Nasoma hapa habari za mtumishi wa Mungu Paulo, ambaye Bwana Mungu alimtokea siku moja. Huyu mtu alikuwa Farisayo, lakini baadaye akageuka akawa mtumishi wa Bwana. Sema amen. Alikuwa kiongozi wa dini, lakini akiwa hamjui Bwana. Alikuwa anaingia kanisani au anaingia kwenye sinagogi, hamjui Bwana. Na wakati huo alikuwa anawaua wanafunzi wa Yesu. Alikuwa na vita na wanafunzi wa Yesu kwa sababu aliona ya kwamba wanaharibu imani yao. Wakati anafanya vita, yeye mkuu wa kanisa akamtokea njiani. Maandiko yanasema akaona nuru ikiwa ikimulika kuliko nuru ya jua, akaanguka juu ya farasi wake au punda wake, akawa kipofu siku tatu, akawa hali wala hanywi. Bwana Mungu akamtokea. Na huyu Paulo aliitwa Sauli, akabadilishwa jina lake akaitwa Paulo. Na sasa Paulo sio yule tena Sauli wa dini, alikuwa Paulo aliyekuwa anamjua Yesu. Ndani yake amejaa Roho Mtakatifu, ndani yake anayo jina la Yesu, ndani yake amebadilishwa, akili ya dini imeondoka, ndani yake iko akili ya Yesu Kristo, ndiyo inayotawala katika moyo wake. Sema tena amen ya kutosha. Sema amen ya kutosha. Sema tena amen ya kutosha. Jina la Bwana Yesu libarikiwe sana. Jina la Yesu Kristo libarikiwe sana. Maandiko yanasema mawazo ya kidini yakawa yameondoka. Wajua kuwa na dini peke yake, lakini huna Yesu, hakuna faida yoyote kwako. Shetani hamuogopi mtu yoyote mwenye dini. Haogopi hata kama dini yako ina jina kubwa duniani. Anaogopa mtu ambaye ndani ya moyo wake amempata Yesu Kristo. Sema amen ya kutosha, watumishi wa Bwana. Piga kelele, sema amen. Jina la Bwana Yesu libarikiwe sana. Sasa Biblia inasema Paulo aliyekuwa ameokoka, amekutana na Yesu, amejazwa Roho Mtakatifu, alikuwa anaenda mahali pa kusali, anaenda kumwabudu Bwana. Wakati anakwenda kumwabudu Bwana, maandiko yanasema akakutana na kijakazi.
Kijakazi huyu alikuwa na pepo ya uaguzi. Nataka wote tuseme pepo la uaguzi. Nataka wote sema pepo la uaguzi. Huyu kijakazi alikuwa na pepo la uaguzi. Alikuwa na pepo la kuagua. Pepo lile lilikuwa linamfanya aague. Na mganga yoyote lazima awe na pepo ndipo aague. Kama hana pepo hawezi kuagua. Sema amen. Sema tena amen, watumishi wa Bwana. Na kama anaagua hana pepo basi ni tapeli. Lakini kama anaagua basi lazima ana pepo. Na mganga yoyote ambaye anaagua maana yake ana pepo. Na yoyote anayeenda kwa mganga wa kienyeji maana yake anaenda kwa mtu mwenye pepo. Na kama ana pepo maana yake anaweka ndani yako mapepo mengine pale ndani ya mwili wako. Sema amen ya kutosha. Sema tena amen ya kutosha, watumishi wa Bwana. Tangu leo nakuamuru kwa jina la Yesu usiende kwa mganga wa kienyeji. Nasema tena usiende kwa mganga wa kienyeji. Njoo kwa Yesu Kristo utafunguliwa bure. Piga kelele, sema amen ya kutosha, watumishi wa Bwana. Piga kelele, sema amen. Mgeukie jirani yako yule yuko hapo kwenye viti, mgeukie jirani yako mwambie hivi, usiende kwa waganga wa kienyeji tangu leo kwa jina la Yesu. Ukiona hakupi mkono, labda yeye ni mganga wa kienyeji. Hebu mshike mkono mwambie mwenzako, tangu leo usiende kwa mganga wa kienyeji. Haleluya. Haleluya. Jina la Bwana Yesu libarikiwe. Biblia inasema yule mganga wa kienyeji, kijakazi, kibinti kidogodogo, kikawa kinatamka maneno haya. Kinasema hawa ni watumishi wa Mungu aliye juu, wenye kuhubiri habari njema. Maana yule pepo naye ana maono, ana ufahamu, ana utambuzi. Na anaweza ukaenda kwa mganga wa kienyeji akakwambia mambo yako, lakini akikwambia mambo yako sio mtumishi wa Mungu, maana yake ni pepo inaongea. Sema amen ya kutosha. Biblia inasema akasema hawa ni watumishi wa Mungu aliye juu, wenye kuhubiri habari njema za ufalme wa Mungu. Lakini Paulo akajua ya kwamba huyu anayeongea ndani sio malaika wa Bwana. Huyu anayeongea ndani sio Yesu. Huyu anayeongea ndani ni pepo. Akasema, wewe pepo, na kuamuru kwa jina la Yesu wa Nazareti aliye hai, mtoke huyu. Saa ile ile maandiko yanasema akatoka. Sema amen ya kutosha. Sema tena amen. Pia kelele, sema amen. Tumepewa amri tuliookoka. Wachungaji tuliookoka tumepewa amri. Tunaweza kuamuru pepo wachafu waondoke. Na sasa natamka pepo wote katika anga la Dar es Salaam, wachawi wote katika anga la Dar es Salaam, naapisha kwa jina Yesu, roho ya uchawi iende baharini, iende baharini, iende baharini, iende baharini, iende baharini, iende baharini. Sema amen. Unajua nawachukia waganga wa kienyeji. Siwapendi waganga wa kienyeji. Na nawachukia sana. Na wewe na ndugu yangu wachukie pamoja na mimi. Ukiona vibao barabarani vimeandikwa mganga anatoka Sumbawanga, mganga anatoka Tanga, wewe kiagize tu kile kibao kisema kwa jina Yesu, roho iliyoko kwenye kibao hichi nyamaza kimya. Na pale pale uliokoka ukitamka pale pale ile roho inatoweka. Sema amen ya kutosha. Sema amen. Jina la Bwana Yesu libarikiwe. Jina la Yesu libarikiwe. Unayo furaha? Unayo amani? Unayo furaha? Kama umeokoka nyosha mkono wako juu. Hongera mtumishi wa Mungu uliookoka, kwa sababu ukitembea unatembea kifua mbele. Una ushindi kwa sababu Yesu yuko ndani yako. Hakuna pepo atakayekuweza, hakuna jini atakayekuweza, hakuna mganga wa kienyeji atakayekuweza. Sema amen ya kutosha. Sikiliza, sikilize. Leo kuna watu watafunguliwa hapa, utashangaa. Walioteswa na shetani leo watafunguliwa hapa. Kama wewe ni kiwete kwa sababu ya nguvu ya giza ilikukamata, leo natangaza hiyo pepo itaondoka. Sema amen ya kutosha, watumishi wa Bwana. Pekee sema amen.
Wewe uliye ndani ya Yesu ni zaidi ya mfalme wa nchi yoyote ile. Ndani yako kuna mamlaka inayozidi mamlaka yoyote ile. Siku moja nilikuwa nyumbani kwangu. Wajua mimi nakaa kijijini kunaitwa Kongwa. Na neno Kongwa si unafahamu maana yake? Kongwa maana yake ni kitu kinakubana namna hii. Na Mungu alipeleka Kongwa ili kaondoe hilo Kongwa. Na Kongwa lile sasa halipo. Na Bwana ameinua Kongwa, sema amen. Na Yesu yule yule aliyetenda muujiza Kongwa atakutendea muujiza siku ya leo. Kama unakubali sema amen ya kutosha. Nasema hivi, sema amen ya kutosha. Na uhakika na kile anachokizungumza. Haleluya. Haleluya. Siku moja mtu mmoja mkubwa sana, mkubwa sana katika mkoa wetu alikuwa ameelekea sehemu inaitwa Kondoa. Anatafuta, anakwenda kutembelea ile wilaya ya Kondoa. Lakini alikuwa na tatizo la miguu inawaka moto. Akakutana na mtu mmoja ambaye ni katibu tarafa kule. Akamwambia natafuta, pamoja na kwamba anashughulikia kutafuta na kuongoza ule mkoa kama kiongozi mmoja wapo. Sasa ameenda kule, akasema nasikia huku kuna waganga ambao wanaweza kutibu miguu yangu. Akamwambia ndio wapo, lakini najua kwamba ni waongo. Akasema lakini yuko mtumishi wa Mungu mmoja yuko Kongwa kule, maana yake ananitaja mimi. Kwa hiyo bwana mkubwa akasema yeye anaweza kukuombea. Akasema anaweza kuombea miguu hii. Akasema anaweza. Sasa siku moja nikasikia simu inapigwa kutoka mkoani. Akasema tunatafuta mtu anaitwa Dennis hapo. Nikaletewa taarifa, nikasema kuna mtu mkubwa sana wa mkoa hapo anakuhitaji. Anakuhitaji kesho ofisini. Nikaenda ofisini. Nilipofika ofisini pale kwa sekretari, nikamwambia nimepewa taarifa na kwamba kuna mtu mkuu hapa ananihitaji. Sekretari akapiga simu. Yule mkubwa akamwambia, kuna yule mchungaji, na kumwambia nakuja. Yule mtu akatoka nje. Alipokuja akalikumbatia akasema ndio mchungaji, ndio. Akawaaga wale wafanyakazi akasema huyu ni mtu wa muhimu, nataka niende naye nyumbani. Tukaondoka tukaenda naye nyumbani. Tulipoingia nyumbani akaniambia, mimi ni kiongozi na kila mateso, miguu yangu inawaka moto, nimeambiwa unaweza kuliponya. Nikamwambia hapana, ila mimi naweza kukwambia anayeweza kukuponya leo. Akasema ni nani? Nikamwambia mtu mmoja mwenye jina rahisi sana lenye herufi 4 tu, anaitwa Yesu. Anaitwa Yesu. Sema amen ya kutosha. Anaitwa Yesu. Akasema najua Yesu anaweza kuponya, lakini na haya matatizo haya anaweza kuliponya. Nikasema anaweza kukuponya sasa hivi. Ni mtu mkubwa. Akapiga magoti. Nikamwombea sala ya toba yeye na mke wake. Nilipoweka mikono kwa yeye, nikamwona mama mke wake akaanguka chini. Kumbe ana mapepo. Akaanza kugaragara kama nyoka. Halafu yakaanza kumpeleka ndani ya chumba. Wakati mimi nafanya maombi ya huyu mzee, yule mama anaingia chumbani. Nikamwacha huyu mzee, nikamkamata mguu wa yule mama nikamchomoa. Nikakemea yule pepo akamtoka yule mama. Alipotoka silent, yule baba akawa mzima tangu sasa. Sema amen ya kutosha. Sema tena amen ya kutosha, watumishi wa Bwana. Piga kelele, sema amen. Piga kelele, sema amen. Ninayo habari njema kwako jioni ya leo, ya kwamba Yesu Kristo ni yeye yule jana na leo na hata milele. Anaponya, aliponya, anaponya na ataendelea kuponya. Aliokoa, anaokoa na ataendelea kuokoa. Alitenda miujiza, anatenda miujiza sasa na ataendelea kufanya kutenda miujiza tena hata milele. Sema amen ya kutosha. Pia sema amen. Uko tayari kumpokea Yesu? Uko tayari kupokea muujiza wako? Uko tayari kuponywa? Uko tayari kufunguliwa? Sema amen.
Jina la Bwana Yesu libarikiwe. Ngoja nikueleze. Nataka nikueleze mambo haya ya kutie moyo. Siku moja na mke wangu yuko pale mzuri. Mama, naomba simama upunge mkono. Wamuone mke wangu mzuri yuko pale. Mzuri. Tumeanza naye huduma miaka mingi sana. Siku moja tumetoka hapo Kongwa, tumeenda ndani kijijini kilomita 60. Tumetembea kwa miguu. Tumefika kijijini, tukahubiri habari za Yesu. Siku ya kwanza, siku ya pili, mtu mmoja alikuja mtoto. Kumbe yule mtoto ni mtoto wa mfugaji. Mfugaji yule anafuga ng'ombe. Ana ng'ombe 800. Yule mfugaji ana ng'ombe 800. Sasa nguvu ya Mungu ilishuka kwenye mkutano ule. Ule mtoto alirushwa juu, akadondoka chini pa, akapiga kelele. Tukakemea yale mapepo, alikuwa na mapepo yakamwachia. Kumbe alimfunga sana yule mtoto. Yule mtoto akarudi nyumbani akiwa salama. Akaenda kumwambia baba yake limefunguliwa. Kesho yake baba yake akaja, tuliona mtu amekaa kwenye viti kama hivi, lakini jicho moja limetoka, utafikiri jicho la treni. Jicho limetoka namna hii. Halafu ana kidonda kikubwa kwenye mguu wake. Wakati tunahubiri, hata kabla hatujaanza maombi, yule mzee kumbe alikuwa na mapepo yakamrusha pale kwenye kiti chake, akadondoka chini. Na alipodondoka watu wakaanza kumsaidia. Nikamwambia mleteni hapa. Tukakemea yale mapepo, yakasema hivi, huyu mzee tumemfunga nyumbani kwake na mganga anayemtunza, lakini huyo mganga ndiye aliyetuweka humu ndani. Nikashtuka, hala, mganga ndio ameweka mapepo kwa huyu mzee, halafu anajifanya anamwagua, kumbe ameingiza mapepo mle ndani yake mwenyewe. Akasema ametuweka yeye humu ndani, kwa hiyo huyo mganga anakula vyakula vya huyu baba. Tukasema leo ni mwisho wenu, Yesu yuko hapa. Tukayatangazia yale mapepo, yale mapepo tukayachomoa yakachomoka. Nikashangaa pepo alipotoka, ile jicho lilikuwa limetoka namna hii, likarudi fya ndani, akawa anatazama sawa sawa. Haleluya! Jina la Bwana Yesu libarikiwe. Jina la Yesu Kristo libarikiwe sana. Nataka useme amen ya kutosha. Sema tena amen ya kutosha, watumishi wa Bwana. Likarudi ile jicho. Halafu alikuwa na kidonda kikubwa hapa kwenye mguu. Kidonda kikubwa. Yule mtu mfugaji akasema, nimepewa masharti na mganga wa kienyeji ya kwamba ili ng'ombe zangu ziwe nyingi, adhabu yangu jicho litoke. Halafu kukaota kidonda hapa, kilitokea kama kiupeleupele tu, halafu kikaota kidonda. Akasema na hicho kidonda kiwe kikubwa, kinapofoka kidonda na jicho linapotoka ndipo ng'ombe zinaongezeka. Lakini amri ya pili aliyopewa akaambiwa, hutakiwi kula mboga iliyoungwa wala nyama, wala hutakiwi kuvaa suruali, wala hutakiwi kuvaa shati, wala hutakiwi kujenga nyumba ya bati, ukae kwenye nyumba ya majani. Halafu hakuna kuungwa chochote kile nyumbani kwako. Nikasema hayo ndio masharti. Nikamwambia kuanzia leo Yesu amekufungua, utakula, utakunywa, utashiba na utaendelea mbele. Sema amen ya kutosha. Bwana Yesu asifiwe. Nikamuuliza, akaniambia yule mganga yuko nyumbani. Akasema yuko nyumbani. Akasema yuko nyumbani. Nikamaliza ibada nikasema tunakwenda na wewe. Tukaenda nyumbani kwa yule mzee. Nikakuta kinyumba cha yule mzee utafikiri choo cha kijijini, lakini amemjengea mganga wa kienyeji nyumba ya bati, amekaa kama mfalme. Nilisikia hasira ndani yangu, nikamwambia wewe mganga ndio ambaye unamgangua huyu? Akasema ndio. Nikasema sasa leo utawala umebadilika hapa, leo hapa utawala umebadilika. Haleluya! Nikasema utawala umebadilika hapa. Bwana Yesu asifiwe. Ukitaka okoka utabaki hapa. La, hutaki kuokoka ondoka. Mganga akasema niko tayari kuokoka. Nikamwambia piga magoti.
Mganga akapiga magoti, tukamwombea sala ya toba. Nikamwambia lete madawa yako. Alikuwa na mapembe, mapembe mengine alikuwa anatoa damu, yanafoka, yanatoa damu, yanazungumza. Tukawasha moto, tukasema yarundike hapo, limkoba lake weka kwenye moto. Tukachukua ile mapembe weka kwenye moto, mapembe yakaanza kuwaka, yakaanza kutoka kwenye moto, tukayachukua tukayarudisha kwenye moto. Choma! Haleluya! Sikiliza, Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe. Kama una amani sema amen ya kutosha. Kama una amani sema amen ya kutosha. Kama una amani sema amen ya kutosha. Unayo furaha, unayo amani, unayo furaha. Mpige Yesu makofi na vigelegele na shangwe. Haleluya, haleluya. Mganga akaokoka siku ya kwanza, ya pili akaona hali mbaya, akachomoa mbio. Nikamwambia baba, kuanzia leo kula vyakula vya kuunga, kula nyama, kunywa maziwa, jenga nyumba ya bati, vaa suruale, vaa shati, fanya kazi yako. Yule baba akaanza kuvaa suruale, kidonda kilikuwepo hapa kimeondoka, lile jicho limekaa sawa sawa. Akavaa suruale, akavaa shati, akaweka na mzula wake hapo juu, akawa na viatu na watoto wake wakavaa. Halafu yule mzee akajenga kanisa. Hivi ninavyosema, ana kanisa amejenga, watoto wake, mtoto wake mkubwa ndio mchungaji, na yeye mwenyewe anakula nyama na ng'ombe zimeongezeka zaidi. Sema amen. Jina la Bwana Yesu libarikiwe. Jina la Yesu libarikiwe. Yesu alisema alidhihirishwa ili aharibu kazi za shetani. Sema amen ya kutosha. Nataka nije hapo kwako, sema amen ya kutosha. Nataka nije hapo kwako, sema amen ya kutosha. Nataka nije hapo, sema amen ya kutosha. Sema tena amen ya kutosha. Haleluya! Tutahubiri injili kwa namna yoyote ile. Tutatangaza wokovu kwa namna yoyote ile. Hata wakikasirika, wakituweka ndani, malaika wa Bwana watatutoa ndani. Watatutoa ndani, watatutoa ndani. Tunatangaza habari za Yesu Kristo aliye Mwokozi wa ulimwengu. Sema amen. Hatuogopi, hatuogopi mwanadamu. Bwana ametutendea muujiza. Nilikuwa sisemi, leo nasema. Nilikuwa bubu, leo naongea. Nilikuwa kiziwi, leo nasikia. Natangaza habari za mambo ambayo Bwana ananitendea mwenyewe. Huyu Yesu atakutendea maajabu leo. Huyu Yesu atakuokoa leo. Huyu Yesu atakuinua leo. Sema amen. Pia kelele, sema amen ya kutosha. Pia kelele, sema amen ya kutosha. Najua kuna kazi za shetani ziko hapa. Najua kuna watu hawalali usingizi. Najua kuna watu hapa wana mateso. Najua kuna watu wamekandamizwa na mashetani. Najua kuna watu hapa wamekandamizwa na nguvu za giza. Lakini nayo habari njema kwako, yuko Yesu Kristo atakufungua leo. Piga kelele, sema amen. Piga kelele, sema amen. Pepo wachafu lazima watoke kwa jina la Yesu. Sema amen. Kazi za shetani lazima zitoke kwa jina la Yesu. Wewe ambaye ulikuwa hulali, leo tunatangaza utalala usiku wa leo kwa jina la Yesu wa Nazareti. Sema amen. Nasema hivi, hata kama walikusema hutaolewa, wakakufungia kwamba hautaolewa, nasema hivi, iko nguvu iliyo zaidi ya nguvu ya mchawi yoyote, itakuondoa hapo uliko, itakuondoa hapo uliko, itakuondoa hapo uliko. Sema amen. Ndio maana Petro walipomwambia usihubiri tena kwa jina la mtu huyu, Maana walifahamu uwezo wa hilo jina. Wakasema usihubiri tena kwa jina la mtu. Petro akasema maneno ambayo nayasema leo, akasema sisi hatutaacha, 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 hatutaacha kusema yale ambayo tumeona wenyewe, tumeyashuhudia wenyewe. Tumeona viwete wakitembea, tumeona mabubu wakisema, tumeona walevi wakiokoka, tumeona wenye dhambi wakimpatia Yesu. Sema amen. Pia kelele, sema amen ya kutosha. Pia kelele, sema amen ya kutosha. Pia kelele, sema amen ya kutosha. Nilikuwa Moshi na mke wangu huyu Moshi, tukakuta mtu mmoja anaitwa Stanislaus. Stanislaus Mchaga. Mchaga. Sema amen. Sema amen. Mchaga aliyesoma, wakamtupia pepo. Alikuwa anafanya kazi ya kushona nguo pale Moshi mjini. Watu wenye wivu wakamloga. Na ndio maana leo tunahubiri habari njema hizi, kwa sababu wako wenye wivu. Maadui ambao wanakutafuta roho yako ni wengi. Maadui wanaotafuta kuharibu ndoa yako ni wengi. Maadui wanaotafuta kuharibu maisha yako ni wengi. Maadui wanaotafuta kuharibu future yako ni wengi. Lakini leo tunatangaza habari za mtu ambaye atasimamia future yako, atasimamia ndoa yako. Sema amen ya kutosha. Sema amen. Ndio maana nampenda Yesu. Hata nywele zangu zinampenda, macho yangu yanampenda, pua yangu inampenda, miguu yangu nikitembea yenyewe inampenda Yesu. Maana namuona alivyo mwema. Sema amen ya kutosha tu kusoma.